Wanawake wanaofanya mambo haya matano kitandani huwa ni wazuri sana mnapokuwa mnafanya mapenzi, mnaongeza au wanaongeza hisia balaa. Ni vizuri zaidi kujua kwamba mnapokuwa mnafanya mapenzi kuna mambo fulani ambayo mwanamke akiyafanya, au mnapokuwa mnataka kufanya mapenzi kuna mambo fulani mwanamke akiyafanya huwa yanaongeza hisia na pia huwa yanaleta raha zaidi kwa mwanaume. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba kuna mambo fulani ambayo wanawake wakiyafanya mnapokuwa kitandani basi huwa yanaleta hisia kali sana kwa mwanaume. Kwa hiyo haya mambo nitaweza kuyataja, lakini haya mambo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba hata kama mwanaume ana hisia, rahisi kupata hisia kwa sababu ya haya mambo yanaleta hisia endapo kama mwanamke akiyafanya. Jambo la kwanza, wakati wa kuvuliwa chupi anafumba macho huku akiwa anabinua kiuno, huku akiwa anabinua kiuno chupi ivuliwe. Mwanaume lijali anakuwa anasisimka zaidi anapoona mwanamke anafumba macho alafu anabinua kiuno chake ili aweze kuvuliwa chupi yake. Hii ni mojawapo ya jambo ambalo asilimia kubwa ya wanaume hufarijika au huona kwamba wamepata dodo. Kwa hiyo wanapata raha zaidi. Kwa hiyo hili ni jambo mojawapo ambalo pia linaleta msisimko endapo mwanaume anapokuwa anakuvua chupi, unafumba macho. Kwa wale ambao wameshaolewa basi wanaweza kuwa wanajaribu mara moja moja kuonesha kwamba wana aibu fulani. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo mojawapo linaleta hisia zaidi kwa mwanaume. Na pia namba mbili, wakati wa kuvuliwa sindilia, ulimi wake unakuwa unatalii shingo pamoja na pumzi ya uba zito kwenye masikio. We, hata kama mwanaume ana tatizo la kudindisha lazima muogo udinde. Hii ni kwa sababu ya ile pumzi ambayo anakuwa anakupumulia katika masikio yako au katika mwili wako, unahisi kusisimka zaidi. Kwa hiyo ni mojawapo ya jambo ambalo pia linaleta hisia zaidi na pia linaleta raha zaidi mnapokuwa kitandani mnahitaji kufanya mapenzi. Kwa hiyo mwanamke anapokuwa anavulia sindilia akawa ananyonya shingo, afu anapumua kwa uba, I say inaleta hisia zaidi. Hata kama mwanaume hawezi kudindisha, lazima aweze kudindisha. Na pia namba tatu, anajiongeza kubadilisha staili anapoona umechoka au umeboreka na hiyo staili. Wanawake mnapokuwa mwanamke anapojiongeza, yani mpo mnafanya mapenzi halafu mwanaume akawa amechoka au ameboreka na hiyo staili halafu mwanamke akajiongeza, hali hiyo huwa inamfanya mwanaume kuona mwanamke ni mzuri sana wakati wa kufanya mapenzi, kwa sababu anajua kusoma nyakati mwanaume anapokuwa amechoka. Kwa hiyo wanawake aina hii huwa ni wazuri sana kitandani, kwa sababu inakuwa ni ngumu sana mwanaume kuweza kumuendesha. Kwa hiyo yeye mwanamke yeye ndiye anajiendesha anapoona mwanaume kachoka. Kwa hiyo ni jambo mojawapo pia ambalo linaleta hisia zaidi, na mwanamke wa aina hii anasifiwa zaidi na mume wake au na mpenzi wake. Na pia jambo la tatu au la nne, anayechomeka muhogo ukichomoka ndani ya kitumbua. Mwanaume anaweza kaa na pampu bahati mbaya ikachomoka, alafu mwanamke akishika muhogo ule akauchomeka katika kitumbua chake, ni jambo mojawapo zuri sana ambalo mwanamke akilifanya hilo huwa mwanamume anasisimka zaidi. So mwanaume yeye ndiye anahangaika kuichomeka, hapana. Wewe ndio unatakiwa ufanye hivyo ili mwanaume asisimke zaidi. Na pia jambo lingine, anajiongeza mwanaume anachopenda wakati wa kufanya mapenzi. Mfano kama mwanaume anapenda kunyonywa au kupapaswa muhogo anafanya. Mwanamke akiona mwanaume anapenda vitu fulani wakati wa kufanya mapenzi, kama anapenda kunyonywa ananyonya, kama anataka kupapaswa mwanaume anafanya. Kwa hiyo hili ni jambo mojawapo ambalo pia ni zuri sana kwa mwanamke anapolifanya mwanaume anapokuwa au mnapokuwa mnafanya mapenzi. Kiukweli haya mambo huwa yanaleta hisia zaidi kwa mwanaume ukiyafanya kwa mwanaume mkiwa mnafanya mapenzi. Kama ulikuwa ufanye, fanya leo uone mwenza wako atavyosisimka zaidi. Kwa ushauri zaidi unaweza kunicheki DM ili uweze kupata mafunzo mbalimbali, lakini ikumbushe kwamba hakikisha, lakini ikumbushe unaweza kupata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa kwa shilingi 15,000 pamoja na ushauri, bila kusahau stadi mbalimbali za mapenzi. Kwa hiyo hakikisha unanitumia ujumbe WhatsApp kuna namba 0713728736 ili uweze kupata mafunzo yote pamoja na kitabu, bila kusahau video za stadi za mapenzi ili uweze kujifunza namna gani ya kufanya mapenzi na mwenza wako.